Bana kutoka Angola, Yanga wanatisha kinoma noma. Yanga wamedominate match. Mechi ilikuwa kali kinoma noma. Azizi Andabwile. Andabwile we? Jamani, fundi kinoma noma. Amepiga bonge la mchi na kuwaongoza ama kuwapa uongozi Yanga dakika 45 za kwanza. Kiwango bora sana kutoka kwa Yanga. Wameikamata mechi. Kila mchezaji amechangamka. Eneo la katikati ya uwanja, Azizi Andabwile na mwenzake Duke Abuya wameikamata mchezo vinoma noma. Yani ile Yanga wana utulivu wa kutosha, mashambulizi ya kasi. Wiliete Sports Club wamezidiwa. Clement Mzize anawakimbiza, Pacome Zouzoua anawakimbiza upande mwingine. Prince Dube peke yake amepiga on target 4 huku akipoteza nafasi ya tano. Katika on target 4, tatu amepiga kwa mguu. Golikipa wa Banguela wa Wiliete Sports de Banguela akacheza, lakini kama haitoshi akapiga heda, golikipa akaupa ngazi ule mpira. Na kama hiyo haitoshi, kuna mpira ulisetiwa na Pacome Zouzoua ndani ya penalty box, akataka kuutuliza hivi, basi golikipa akaja akapita nao. Ilikuwa ni mechi kali sana. Inawezekana Yanga hadi wakati huu, kama Dube leo angekuwa na bahati ya Mungu, wangekuwa wanaongoza mabao 5-0. Yanga wameonyesha kiwango bora sana, Yanga wameonyesha ubora mkubwa sana, lakini nimevutiwa na aina ya soka ambayo wanacheza Yanga. Wanacheza direct football, wanaanzisha moja tuondoke, mbili tuondoke, ni kasi, wanashambulia kwa kasi, hasa wakivuka ule mstari wa eneo la katikati ya uwanja, wanaongeza kasi kwenda kwenye lango la mpinzani wao. Mechi imekuwa kali sana na mechi tamu sana hii bana. Kama pesi ya kipindi cha kwanza watarudi nayo kipindi cha pili, basi tunaenda kushuhudia bonge la game na tunaenda kushuhudia magoli mengi na soka la kuvutia zaidi. Hivyo tu.